So world famous.
Bwana, jana msanii Diamond Platnumz ameweza kuachia ngoma yake ya Unachezaje, ambayo ngoma hii ikiwa ndo ngoma ya kuweza kufunga huu mwaka wa 2021. Tufahamu kwamba zibaki siku chache sana ili tuweze kufunga mwaka huu wa 2021. Sasa msanii Diamond Platnumz akaona kama sio kesi, ngoja niweze kuachia ngoma hii waweze kufunga mwaka. Ngoma inaitwa Unachezaje. Ni ngoma ambayo ukisikiliza ina vibe fulani hivi la kuweza kucheza na sio zile ngoma ambazo za mapenzi mapenzi. Na ngoma hiyo imeweza kuachiwa siku ya jana na inafanya vizuri sasa hivi katika platform mbalimbali ambazo imeweza kupakiwa. Sasa mashabiki, kuna baadhi ya mashabiki wameweza kuipokea hii ngoma vibaya na wengine wakiweza kuisifia, wengine wakiweza kuiponda kusema kwamba Diamond mashairi ya kwenye hii ngoma ameyavuruga sana, yani mashairi ambayo hajakaa mfumo, yani mashairi ya kitoto. Sasa kila mtu ana mtazamo wake. Sasa baadhi ya mashabiki wengi mtandaoni wameweza kuiponda na wengine wameweza kuisifia hii ngoma na kusema kwamba hii ngoma iko vizuri, lakini pia wengine wakienda mbali na kusema kwamba Diamond Platnumz muziki umemshinda, amwachie msanii Harmonize. Sasa haya ni baadhi ya maoni ya watu ambayo kila mtu ana maoni yake na kila mtu ana mawazo yake ambayo ameweza kuangalia hii ngoma na kuona kwamba iko hivyo. Sasa nikusomea baadhi ya comment ambazo watu wameweza kuchangia kuhusiana na hii ngoma, mapokezi pia yalivyokuwa siku ya jana, watu waliweza kuchangia kuhusiana na hii ngoma. Kwa mfano nikianza kusema kwamba bonge la hits, kuna mashabiki wengine hatutaki mashairi sana, tunataka beat tu na melody. Mwingine anasema kwamba unachezaje ni moto. Mwingine anasema kwamba bonge la hiti wenye wivu ni boom. Mwingine anasema kwamba wewe unachezaje ndombolo. Mwingine anasema kwamba ngoja nimsaidie mashairi kidogo. Sikie yuko hapo kumsaidia mashairi. Mwingine anasema kwamba hiyo ni business mzee, watu mnatakiwa mtumie akili kubwa kwenye biashara. Kuna mwingine anasema kwamba siku hizi hana contact, hiyo nyimbo inaboa sana. Kuna mwingine anasema kwamba bonge la ngoma. Kuna mwingine anasema kwamba mpo vizuri sana. Kuna mwingine anasema kwamba akakojoa kalale hana maajabu, nyimbo ya watoto wanapoimba usiku wakicheza ukuti ukuti. Kuna mwingine akasema kwamba yani Chibu hakuna kitu kabisa hapo. Kuna mwingine anasema kwamba asipojitambua na kwenda kumuomba baba yake msamaha hawezi fika mbali, na ipo siku atamuomba na aliye mnyima. Yes, sasa mashabiki wengine wanaonyesha kuweza kufika mbali. Sasa kwa mwingine anasema kwamba hakuna ngoma pale. Kuna mwingine anasema kwamba tuko busy na Utamu Remix. Kuna mwingine anasema kwamba kiukweli hakuna kitu, jamaa anafeli kando, maana nikaenda kwa mjeshi ni moto. Kuna mwingine anasema kwamba kesha jamaa da ndo kaimba nini huku ndani. Kuna mwingine anasema kwamba DDDD Simba kucheza na akili za watu wasanii wa Bongo, huyu jamaa anawaumiza vichwa sana. Kuna mwingine anasema kwamba sijui nyimbo gani ile teja kweli kaishia kampe mkono Harmonize mshindane mbuzi wewe. Kuna mwingine anasema kwamba kweli mbovu sana. Kuna mwingine anasema kwamba Simba mnyama mkali ameiko mtima wangu kwa ngoma hiyo. Kuna mwingine anasema kwamba dogo kazingua sana. Kuna mwingine anasema kwamba amezingua sana. Kuna mwingine anasema kwamba Simba ni kweli. Kuna mwingine amekuja akasema kwamba ngoma mbovu sana. Kuna mwingine amekuja akasema kwamba kwa usikilivu wangu mimi nasikia makelele tu kwa kweli. Kuna mwingine amekuja akasema kwamba tatizo hata kuna mwingine amekuja akasema kwamba hapa hamna kitu na hii imetoka na pressure ya upande wa pili, wanafanya vizuri sana. Kuna mwingine amekuja akasema kwamba Simba ni Simba tu, mambo ni moto. Kuna mwingine amekuja akasema kwamba kaishiwa huyo, ngoma gani hiyo? Kuna mwingine amekuja akasema kwamba watu wengine wapuuzi, hilo ni goma la kucheza guys. Kuna mwingine akasema kwamba goma la moto sana. Kuna mwingine akasema kwamba mabiti yanaendana na biti la baba lao. Kuna mwingine akasema kwamba kazingua sana Mondi, yani ana mashairi sasa hivi kwenye mziki. Kuna mwingine akasema kwamba we ipo hit sio hiyo. Kuna mwingine akasema kwamba akaombe msamaha kwa baba yake mlezi Mr. Kuna mwingine akasema kwamba mbaya sana tena sana. Kuna mwingine akasema kwamba wamemroga Mondi, ameimba nini na homa imemmaliza data zangu. Kuna mwingine akasema kwamba kwenda do. Kuna mwingine akasema kwamba kazingua bana, hana jipya. Kuna mwingine akasema kwamba upuuzi tu. Kuna mwingine akasema kwamba mbaya bwana. Kuna mwingine akasema kwamba sio shabiki zake, ni shabiki zake, hatuwezi kumdisi maana aleta mapinduzi. Kuna mwingine amesema kwamba anacheza dombolo. Kuna mwingine akasema kwamba amezingua. Kuna mwingine akasema kwamba yani mbaya kweli kweli.
Kuna mwingine mmoja akasema kwamba ngoma mbovu sana na tutaendelea kumsema kwa Ticha Konde. Mmoja akasema kwamba ngoma mbovu. Kuna mwingine akasema kwamba Makonde wote watasema ngoma ni mbaya, ila sisi tunaishabikia. Kuna mwingine akasema kwamba wewe mshikaji, mwingine akasema kwamba hamna nyimbo Mondi, unatuimbia upumbavu kama unaimba nyimbo kama hizi ukamuimbie mzazi wako, ushaishiwa mashairi hauna jipya. Sasa hayo ni baadhi ya maoni ambayo watu wameweza kuchangia, maoni ya upande wa pili. Baadhi ya mashabiki wa upande wa pili wameweza kuikosoa hii ngoma, lakini wengine wameweza kumpongeza Diamond Platnumz. Lakini kitu ambacho watu wengi huenda akawa hawakifahamu labda kwenye hii ngoma, Diamond huenda ikawa ameenda kutokana na hali ya hewa. Tufahamu kwamba sasa hivi ni msimu wa kuweza kufunga huu mwaka, ni msimu wa masikukuu. Kwa hiyo watu wanahitaji zile ngoma ambazo za kudance, yani zenye vibe, ili hata kwenye madisco ziweze kupigwa, lakini pia mtu ukisikiliza uweze kubeni. Yani sio zile ngoma za mapenzi, lakini watu wengine wanataka zile ngoma za mapenzi. Sasa kwa hiyo bana, msanii Diamond Platnumz bana, yeye ameona kwamba sio kesi. Msimu huu wa sikukuu ya Christmas na mwaka mpya, basi ngoja niwaachie ngoma ambayo inaweza kukupa vibe fulani, hata kwenye madisco yale ukawa una lile vibe la kuweza kudance, yani ngoma yenye vibe. Maana hii ngoma ukisikiza kwa makini, ngoma ni ya mfumo wa mapiano. Kwa hiyo Diamond anaona kama sio kesi, kila siku kulialia kulialia zile nyimbo za mapenzi. Msimu huu wa sikukuu wa masikukuu haya sio msimu ambao watu wanatakiwa waweze kulialia na mapenzi, ni msimu ambao wa kuwa na furaha fulani hivi, kuwa na vibe, kuwa na furaha la kuweza kudance, yani vibe fulani. Kwa hiyo Diamond akaona kwamba sio mbaya, ngoja niwaachie ngoma hii Unachezaje. Kwa hiyo ngoma ni ya mfumo wa mapiano, ngoma iko vizuri, lakini kila mtu ana mawazo yake, kila mtu ana maoni yake, na kila mtu ana mtazamo wake. Kuna wengine walikuwa wanataka ngoma ya mapenzi, kuna wengine walikuwa wanataka ngoma ya kuweza kuvibe, yani ngoma yenye vibe fulani ambalo ukisikiliza wewe mwenyewe unachanganyikiwa. Kwa hiyo muda akaona kama sio kesi, msimu huu wa sikukuu tuweze kuachia ngoma hii ya kuweza kuruka, ngoma yenye vibe fulani. Je, wewe una mtazamo gani au una maoni gani? E bwana, hii ni Msafi Media na hii ni Hot Chamber la Msafi Media. Lakini pale Instagram nataka tufollow kama Msafi Media, lakini pale Facebook katacha kama Msafi Media. Lakini pia hapa usisahau kubonyeza neno subscribe chini ya video ile maandishi mekundu, kisha tutatokea alama kengele utaibonyeza ili kuzidi kupata update mbalimbali ambazo zitakuwa zikitenga katika mtandao wa kijamii. Asante.